Habari njema rafiki yangu, karibu sana katika chaneli yetu ya Mwalimu Deogratius Kessy. Karibu kwenye kipindi chetu cha Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy, na leo kwenye kipindi chetu tutajifunza jinsi ya kupunguza matatizo kwenye maisha yako. Kuna matatizo mengine ambayo yanajitokeza kwenye maisha yetu ni kwa sababu tu ya sisi wenyewe kusababisha. Tunasababisha matatizo mengi kwa sababu ya uzembe wetu wenyewe, uzembe wa kushindwa kuwa na umakini katika kufuatilia jambo, saa ingine uvivu kushindwa kuwajibika kwenye kile unachopaswa kufanya, lakini pia ni kukosa umakini, na unakuta watu wengi wanakosa umakini na wanakuwa wanasababisha matatizo mengi. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo ukiweza kuviepuka na kuwa navyo kimakini, basi utaweza kuepusha matatizo. Na kitu ni ujinga. Yaani hakikisha kama kitu haukijui basi unahakikisha unaweza unajifunza ili uweze kuwa bora. Ujinga ni kutopenda kujifunza. Kwa hiyo kuna matatizo mengi yanayojitokeza kwenye maisha yako, sio yote ni kwa sababu hujui. Pale unapokuwa hujui kitu ni rahisi sana kusababisha matatizo. Kwa hiyo ili kupunguza matatizo kwenye maisha yako, mara zote kuwa mtu wa kujifunza. Kile kitu ambacho ukielewi basi uliza. Uliza kwa watu, jifunze na utakuwa bora. Hakuna kitu ambacho kipo hapa duniani wewe kwako ndo tatizo la kwanza. Kila changamoto inayokupitia basi kuna mwingine tayari ambayo imeshamkuta na mwingine ameshaandikia majibu mazuri kwenye vitabu. Ni wakati wako sasa wa kuweza kujifunza. Na kitu kingine ni uzembe. Uzembe ni moja ya vitu ambavyo vinaleta madhara makubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Kwa mfano mtu anaweza akawa ni mzembe barabarani akasababisha ajali barabarani, akawa ni mzembe katika kufuatilia hata biashara yake, namna inavyokwenda, namba zake katika biashara, uzembe katika kufuatilia watoto shule, uzembe kwa kufuatilia malezi ya watoto nyumbani, ulezi wa nani, uzembe katika ufuatiliaji hata katika mahusiano, unashindwa hata kumfuatilia, hujui mume au mke wako anaendeleaje, hujui nini anapitia, wewe unakuwa unafanya uzembe. Yaani unakuwa ni unafanya uzembe kwenye kila eneo la maisha yako. Unafanya uzembe hata wa kutokusali, unafanya uzembe hata wa kutokufanya mazoezi, unafanya uzembe wa kutokujifunza. Kuna uzembe wa aina nyingi. Kwa hiyo utaweza kuepuka uzembe kwa kuwa makini. Epuka uzembe kwa kuwa makini. Unapokuwa makini unasababisha matatizo mengi ambayo angeweza kujitokeza kwenye maisha yako. Na kitu cha tatu ni uvivu. Ukiweza kuepuka uvivu basi utaweza kupunguza matatizo mengi kwenye maisha yako. Matatizo mengine yanajitokeza kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya uzembe, uzembe wetu sisi wenyewe. Na uzembe unaondoka kwenye maisha kwa kufanya kazi. Uzembe, uvivu unaondoka katika maisha kwa kufanya kazi. Uvivu, kuwajibika kwenye kile unachopaswa kufanya. Kila mtu hapa ana nafasi yake kwenye maisha yake. Una nafasi ya kuwajibika kama mzazi, una nafasi ya kuwajibika kama mume, una nafasi ya kuwajibika kama mtoto, una nafasi ya kuwajibika kama mwanafunzi, una nafasi ya kuwajibika kama mwalimu. Je, unaitumiaje nafasi yako? Kwa hiyo katika nafasi yoyote uliopewa, jua ni dhamana, unatakiwa uwajibike, unatakiwa uitolee ripoti. Umepewa wewe ni msimamizi wa biashara, umepewa kazi ya kusimamia biashara, hakikisha unawajibika, hakikisha unaifuatilia biashara, hakikisha unaitolea ripoti. Fanya kama kile kitu yaani wewe unapaswa kufanya kwa sababu ni wajibu wako kufanya. Unapokuwa unaaminika basi inasaidia hata watu wengine kuaminika. Kama mtu amekuamini, amekupa kazi, basi hakikisha unamfanyia kazi vizuri.
Kama mtu umemfanyia kazi, basi hakikisha kama unataka kumfanyia mtu kazi, basi hakikisha unamfanyia kazi kweli mtu huyo. Hakikisha kama mtu anakupa mkate na siagi, basi mfanyie kazi vizuri. Usitumie hii kitu cha mtu kama hujamfanyia kazi yake vizuri. Fanya kazi ya mtu vizuri. Unapofanya kazi ya mtu vizuri, hata yule mhusika unapomfanyia kazi vizuri anafurahi, asili inafurahi. Hata wale watu wa pembeni wakiangalia wanauliza kazi hii imefanywa na nani? Watu wanajua kazi imefanywa na mtu fulani, na zile sifa hazitoenda kwa yule mtu unayemfanyia kazi, bali sifa zinakuja kwako. Kwa mfano, chukulia wewe ni fundi unayejenga nyumba, ukajenga nyumba nzuri, watu wengi watavutiwa na ile nyumba, watauliza nyumba hii imejengwa na fundi gani? Kupitia katika nyumba bora uliojenga, utasaidia hata watu wengine wa pembeni kuweza kupata namba zako na kukutafuta ili uweze kuwafanyia kazi nzuri kama uliweza kuifanya. Kwa hiyo hakikisha chochote kinachopita kwenye mikono yako unakifanya kwa ubora wa hali ya juu. Chochote unachokiruhusu kipita kwenye mkono wako, basi hakikisha unakifanya kwa ubora wa hali ya juu. Usikubali kula mkate na siagi wa mtu kama hujamfanyia kazi bora. Fanya kazi ya watu vizuri na pokea malipo unayoweza kuyastahili kwa kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwenye maisha, ili kuweza kuepuka matatizo ya kujitakia, kuepuka makosa ya kujitakia, basi epuka kuwa na uzembe. Unaepuka kuwa na uzembe kwa kuwa makini. Epuka kuwa mvivu. Unaepuka kuwa mvivu kwa kufanya kazi, kufanyia kazi kile kitu, na epuka ujinga. Unaepuka ujinga kwa kujifunza. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho ukijui, hakikisha unajifunza, rafiki yangu. Kujifunza hakuna mwisho. Mara zote kuwa mwanafunzi kwenye maisha yako, jifunze kwenye kila eneo la maisha yako kama unataka kuwa bora. Kwa hiyo utaepuka matatizo mengi kwa wewe mwenyewe kuwa makini kwenye kila eneo la maisha yako. Na vile vile popote pale fedha yako ilipo, popote pale uwekezaji wako ulipo, hakikisha macho yako yanakuwa pale. Hakikisha macho yako yanakuwa pale kwa kuweza kufanya vizuri kabisa kwa njia ya ufuatiliaji. Hakikisha kama wewe hakikisha unafuatilia. Kama upo kwenye biashara, hakikisha unafuatilia wateja wako, hakikisha unaifuatilia biashara yako, jua namba zako za biashara vizuri, zifuatilie. Kama wewe ni mke au mume, fuatilia ndoa yako, jua ndoa yako inaendeleaje, jua mwenzako anaendeleaje, jua kila kitu. Kwa sababu kutokufuatilia ndio madhara makubwa yanayozaa matatizo mengi hata kwenye mahusiano. Fuatilia watoto wako wanaendeleaje, jua maendeleo yao shuleni, fuatilia hata kule walimu ni namna gani, jua mwenendo wa mtoto wako akiwa shuleni, jua mwenendo wa mtoto wako akiwa nyumbani. Angalia, jua marafiki zake, anacheza na kina nani, kwa sababu watoto wale wanaocheza nao ndio wanakuwa na ni watu ambao wanaweza kuambukiza tabia ambazo sio nzuri zikapelekea mtoto akaenda kinyume na maadili. Kwa hiyo fuatilia kwenye kila eneo la maisha yako, na hata kama kwenye biashara yako unaona uuzi, basi ni kwa sababu hujafuatilia. Kuna vitu ambavyo huvifanyi, ndio maana unapata matokeo ambayo sio ya kuridhisha. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kufuatilia kwenye kila eneo la maisha yako, lazima utapata matokeo. Kama unatumia njia sahihi siku zote, mara zote, kama unatumia njia sahihi lazima utapata majibu sahihi. Njia sahihi lazima ilete majibu sahihi. Kama unatumia njia sahihi na upate majibu sahihi, basi wewe ndio unayezingua. Kuna kitu ambacho hakipo sawa, rafiki yangu. Hakikisha unarekebisha, fuatilia. Leo kitu kikubwa unachotakiwa kuondoka nacho hapa, hakikisha unafuatilia kwenye kila eneo la maisha yako. Pale mradi wako ulipo, fuatilia mradi wako, jua unaendeleaje. Hakikisha unajua kila kitu kinaendeleaje. Kwenye fedha, hakikisha fedha zako, hakikisha fedha unajua fedha zako zinakwenda wapi. Jua kila shilingi inayotoka kwenye mfuko wako, jua kila shilingi inayoingia. Kuwa na mahesabu.
Mahesabu, kuwa unajua jua kwa mwezi umetumia matumizi ya kiasi gani, kwa mwezi umeingiza kiasi gani, kwa mwezi umewekeza kiasi gani. Usikae tu kama mtu tu ambaye duniani amekuja. Hapana, upo duniani kwa ajili ya kusudi fulani. Wewe sio minyoo. Mnyoo unakuja hapa duniani bila kuacha alama yoyote. Wewe ni binadamu, unapaswa kuacha alama. Acha alama. Kuwa mtu bora kwa kuwa mfuatiliaji. Fuatilia, fuatilia, fuatilia. Hakuna kitu ambacho kitakwenda vibaya kwenye maisha yako kama utakuwa mfuatiliaji. Unapokuwa mfuatiliaji utaokoa hata kama kitu kilikuwa kinaenda vibaya, basi unafuatilia. Rafiki yangu, ni kushukuru sana kwa kuweza kusikiliza kipindi hichi na kualika uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kila siku kuweza kusikiliza vipindi vizuri kutoka kwa rafiki na mwalimu wako Mwalimu Deogratius Kessy. Hakikisha una subscribe, lakini pia kuwasiliana nasi ni tafute kwa namba 0717101505. Na huduma tunazotoa, tunatoa huduma za chuo cha mauzo. Huduma ya chuo cha mauzo ni programu ambayo inakusaidia wewe kama mfanyabiashara, kwa sababu kila mmoja wetu ni mtu wa mauzo, kila mmoja wetu anauza. Hakikisha unajifunza mbinu za kuwa muuzaji bora kuwahi kutokea, na mbinu hizi hutozipata sehemu nyingine, bali utazipata kwenye chuo cha mauzo. Na kuna kitabu ambacho ndio msingi wa mauzo ambacho kinaitwa Chuo cha Mauzo. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 30,000. Lakini pia tuna programu yetu nyingine inaitwa Nguvu ya Buku. Nguvu ya Buku ni programu ambayo inakusaidia wewe rafiki yangu kuweza kujifunza elimu ya fedha, kujifunza elimu ya uwekezaji, lakini pia unajifunza namna ya kuwa tajiri. Kwenye programu hii kujiunga, vile vile tuwasiliane kwa namba 0717101505, na unapaswa kuwa na kitabu cha Mtaala wa Utajiri. Kwenye kitabu cha Mtaala wa Utajiri utajifunza njia 12 za uhakika za kufikia mafanikio makubwa. Hupendi kuuza zaidi, hupendi kuwa tajiri, basi ungana nasi uweze kujifunza vitu vizuri. Na vile vile karibu katika huduma yetu ya Mimi ni Mshindi. Mimi ni Mshindi ni programu ambayo inakusaidia kukupa maarifa yatakayokuwezesha wewe kuchukua hatua kila siku na kuweza kufuatiliwa kwa karibu. Karibu sana uweze kujiunga na mambo haya yote ambayo umeweza kuyasikiliza hapa. Kitu kimoja zaidi, baada ya kusikiliza, hakikisha una share na rafiki yako kitu kizuri. Hakikisha una share na rafiki yako tu mmoja. Yoyote unayesikiliza ujumbe huu, hakikisha una subscribe, lakini pia una share kwa marafiki zako ili nao waweze kunufaika na masomo mazuri yanayoendelea kutoka hapa katika channel yako pendwa ya Mwalimu Deogratius Kessy. Asante sana rafiki yangu, nikutakia kila laheri. Karibu tena wakati mwingine.